Lema ni mwenyekiti wa kitongoji hiki. Marehemu ni kijana wetu hapa. Kwa kweli tumesikitika sana baada ya kupata hizi taarifa. Taarifa hizi tumezipata usiku baada ya watu kuwa wametoka mpirani. Walivyokuwa wanapita katika kile kinjia ndo wanadai kwamba alikuwa bado anaongea. Akawa anajieleza, jamani midi, naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Basi wakawa wametoa taarifa, ndo mpaka baadaye walipomchukua kumpeleka RC. Baada ya kumpeleka hapo RC wamempeleka hospitali ya mkoa, ndo baadaye tukapata taarifa kwamba kijana wetu ametuacha. Kiukweli tumesikitika sana na tunaumia sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Martin kutoka Iguguno hapa mtaa wa Msamfu hapa. Nasikitika sana kwa kupata tukio kama hili, maana nashuhudia, nilienda mojawapo pale saa 4 usiku mitaa hapo, kama unaenda Kitoto.
Angalia.
Ndio hivyo yani, nasikitika sana kwa sababu nilimkuta jamaa pale akiwa anaongea, nimeongea naye sana, lalamika, abiria kapewa, lakini ilikuwa sio kwake. Ndio changamoto iliyomkuta, alichomwa kisu mgongoni na tumboni. Kwa hiyo pata shida sana.
Mimi naitwa Joseph Rafaeli, mkazi wa eneo hili la Iguguno Msamvu. Tunasikitika sana juu ya tukio hili. Kijana wetu amekamatwa usiku kwenye muda wa saa 3. Sasa baada ya hapo, kumbe yule muuaji yule akamshambulia pale, akampiga na kisu, akammaliza hapo hapo. Lakini baadaye alijitokeza kijana ambaye naye alikuwa anapita, akafika maeneo hayo, akakuta mwenzake anagaragara pale. Basi akajaribu kumsaidia, na ndio maana akapiga simu akawaita watu. Bahati nzuri basi wakaja kumchukua kwa jinsi alivyo, wakamrudisha na wakafanya utaratibu wa kumpeleka hospitalini. Na baadaye alipompeleka hospitali ya RC dispensary, baadaye wakamchukua wakampeleka mkoani, na ndiko mauti ilikomkuta. Ina maana alikuwa bado ni mtoto kijana mdogo tu, kama ana watoto wawili, ana mtoto mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo ni kijana ambaye alisha komaa komaa kidogo.
Sasa hivi tuna changamoto hiyo ipo katika miji mingi, na pale mjini Singida tunawashikilia watu watatu ambao wanatokea upande wa Morogoro, ambao polisi wanaendelea kufanyia kazi ili kubaini kama wana uhusiano na network ya watu ambao wanafanya uporaji wa pikipiki hapa Singida. Lakini jana kwa mheshimiwa, kuna mtu ambaye wapi Nduguti, kuna mtu ambaye ameingia kule kajifanya kwamba yeye amekuja kuajiriwa kwenye kazi ya polisi, amekuja na mke wake. Kwa hiyo akafikia guest, lakini akakodi pikipiki moja ambayo akawa anazunguka naye kama siku mbili tatu hivi, anazunguka anakwenda anakunywa chai, kiasi kama akajenga imani kwa yule mwenye pikipiki, akaona amepata biashara. Kwa hiyo akaja akamwacha sehemu, akamwambia wewe kunywa chai kwanza, ngoja mimi nikaripoti kituo cha polisi ni saini kuajiriwa. Akachukua pikipiki akapotea, na yule mwanamke aliyekuwa guest naye akafanya akapotea. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo nataka niwaombe wananchi ni kwamba wakati tunasikitika, tunaomba kwa kila Mwenyezi Mungu atusaidie mwenzetu huyu apokelewe huko anakokwenda, lakini sisi pia tuwe tayari kujilinda, tuwe tayari kutoa taarifa, tuwe waangalifu katika mambo yetu, kwamba tatizo lipo, ujangili upo, serikali inafanya kila linalowezekana kuona kwamba hawa watu hawa wanakamatwa na wanafikishwa kwenye mkono wa sheria. Jeshi la polisi linafanya kazi sana. Mimi napata taarifa kila siku, na niliamini kwamba baada ya kukamata wale watatu haya matukio hayatakuwepo, lakini inaonekana mtandao ni mkubwa. Sasa mtusaidie nini? Kwanza wale wenye bodaboda wote, ikifika saa 2 usiku mwe waangalifu mnaposafirisha abiria. Ikifika jioni saa 2 tunaambiwa mnawakabidhi, mnaita dewaka sijui jana anaendesha pikipiki, msifanye hivyo. Mnaelewa ndugu zangu? Tuwe waangalifu mnapochukua abiria, na ikiwezekana maeneo mengine wana utaratibu wa kusindikizana, wa kujua mwenzao amechukua na nani, kujaribu kumfuatilia ili tukiwakamata hao tutakuwa tumekomesha moja kwa moja. Ndugu zangu, mmenielewa? Na waombeni sana. Na wananchi, kama kuna mtu ambaye mnamtilia mashaka amekuja mgeni, toeni taarifa kwenye kituo cha polisi. Hatutaweza kufanikiwa kudhibiti uhalifu huu peke yetu kama serikali, ni lazima wananchi tutoe ushirikiano mkubwa, kwa sababu wako miongoni mwenu, na wengine ambao wanatoa taarifa ni miongoni wenu ambao wana tamaa ya vipesa vidogo vidogo.
Anaambia fulani ana pikipiki. Anajuaje mtu ametoka sijui Mwanza, ametoka Kigoma huko, ajue fulani ana pikipiki? Sikuna mtu amempa taarifa kwamba fulani ana pikipiki na pikipiki nzuri au mpya ni ya fulani. Kwa hiyo nawaombeni sana tuipe ushirikiano serikali kutoa taarifa. Lakini kubwa ninachowaahidi ni kwamba sisi tunafanyia kazi, polisi wanachunguza na wakikamilisha uchunguzi, wakimpata anayehusika tutamfikisha mbele ya sheria. Hamna namna nyingine ya kuacha wahalifu waendelee. Sasa tukajipiga piga kidogo kidogo na wenzangu, tunao mchango huu ambao tumepata 100,000. Kwa haraka haraka tunaomba tumkabidhi kiongozi wenu hapa ambaye atakabidhi kwenye familia kwa ajili angalau waweze kununua sukari na kuweza kukalisha watu hapa. Sawa ndugu zangu? Kwa namkabidhi huyu dada, sawa?